Naomba niwaambie kitu, namalizia hivi kwa kusema kitu hivi, mkiweka kabisa akilini. Petro alisema kwa neno lako tutashusha nini? Naomba tukumbuke hiki. Petro alisema kwa neno lako, namalizia hapa. Kwa neno lako nitashusha nini? Neno lina nini? Nguvu. Neno linaumba. Neno lina nini? La nguvu. Neno linafanya nini? Naomba niwaambie, samaki hawavuliwi mchana. Wavuvi mnafahamu hapa, si ndio? Mnaendaga usiku, si ndio? Ila kwa neno samaki walivuliwa wapi? Mchana. Mzee wa miaka 80 hawezi kuzaa. Tunafahamu katika maandiko matakatifu, kwa neno mzee huyu alifanya nini? Alizaa. Bahari haigawanyiki, ila kwa neno ilifanya nini? Iligawanyika. Naomba niwaambie, mtu aliyeoza atoki tena kaburini, ila kwa neno alifanya nini? Alitoka akawa mzima. Mungu alisema neno, dunia ikaumbwa. Mungu alisema neno, nchi ikawepo na kila kitu. Yesu alisema neno, muujiza ukafanya nini? Ikatendeka, samaki wakaongezeka. Naomba niwaambie, jana yako iambie neno, milima yako iambie neno, akili yako iambie neno, vilema vyako viambie neno, maisha yako yaambie neno, wewe jiambie mbele ya Mungu. Sikiliza nawe utaona tena katika maisha yako, si muujiza wa samaki tena, bali mabadiliko makubwa katika maisha yako. Maana elewa tu, Mungu anaelewa.